Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu siku ya Jumapili huwa tuna kipindi chetu ambacho kwamba kime asli ni kupitia Zoom ya ndugu zetu walioko Amerika la Baraza la Waislamu USA Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, ambao pia wana matangazo ya kuwatangazia watakao kujiunga au wanaowatafutia watoto wao kusoma online kuanzia age ya miaka 6 mpaka 21 waweze kuwasiliana na wao na yule ambaye kwamba ni mpangaji, kama lile tangazo nilioweka kwenye website yangu, wawasiliane na wao, na insha Allah taala mtoto atapata masomo ya kidini tofauti tofauti hapo. Mwenyezi Mungu awazidishie kwa himma kama hini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye shida Mwenyezi Mungu awaondolee shida zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, na sisi walokufa Mwenyezi Mungu na walokufa waliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu, wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, Mwenyezi Mungu atawarahamu, awafutie dhambi zao, awastirie aibu yao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi na za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ni kuzungumzia kuhusu umuhimu wa elimu. Elimu ina umuhimu gani kwa mwanadamu, fadlan kwa Muislamu? Ndugu zangu, Imam Shafi asema idha aradta ad-dunya fa alayka bil-ilm, ukitaka dunia basi soma. Sio yataka dunia huna haja na akhira, soma. Wa idha aradta al-akhira fa alayka bil-ilm, na pia ukiwa wewe wataka akhira, ndiyo ni hiyo hiyo, soma. Dunia haipatikani bila elimu na akhira haipatikani bila elimu. Wa idha aradtahuma ma'an, na ukizitaka zote mbili, wataka dunia uipate na akhira uipate. Sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe dunia yetu ambao ndio muawana, ndio usaidizi wa akhira yetu, na atupe akhira yetu ambao ndio makusudio yetu, na atujalie dunia iwe kwenye mikono yetu, wala sijalie dunia ikuwa kwenye nyoyo zetu. Ukitaka akhira na dunia, fa alayka bil ilm. Kwa hiyo yoyote, ima ataka dunia soma, Ima wataka akhira, soma. Ima wataka zote mbili, pia soma. Hakuna budi bila kusoma, hakuna kupata bila kusoma. Ndugu zangu, kutafuta elimu sio kitu ambacho kwamba twakifanya sisi, au kitu ambacho kwamba twakichagua, au kitu ambacho kwamba twakitaka au hatukitaki, bal kutafuta elimu haswa ilmu ya kisharia au elimu ambayo kwamba ni ya kitu ambacho kwamba ni dharura katika maisha yetu, ni fardhu aini kwa kila Muislamu. Muislamu yoyote ni lazima ajue elimu ya kisharia, au ni lazima kwa Waislamu wawe na elimu ya vitu ambavyo kwamba ni dharura. Namna gani tutatibiana? Mtu akiwa mgonjwa vipi atatibiwa? Tuwe na madaktari wa meno, tuwe na madaktari wa pua, tuwe na madaktari wa tumbo, tuwe na madaktari wa kifua, tuwe na madaktari wa koo, tuwe daktari wa mato. Maadamu ni dharura katika maisha ya mwanadamu, kusoma elimu kama hiyo ni fardhu aini. Na tukinena fardhu aini, twamaanisha kwamba kutafuta elimu kama hiyo ni lazima kwa kila Muislamu, sawa we mwanamume, sawa we mwanamke, iwe ni katika specialize yoyote, aya ikhtisasat, fi ayi ikhtisasat, katika specialize yoyote lazima tuwe tuna mtu amespecialize ajua sharia, kuna mtu amespecialize ajua mambo ya sayari, kuna mtu amespecialize ajua mambo ya udaktari, kuna mtu amespecialize ajua mambo ya kila nyanja na kila penu na kila sampuli za elimu. Tuwe tuna watu wamejihusisha na fani kama hizo. Lakini elimu ya kwanza ni lazima tujue ni ilmu sharia, kuijua sharia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tupate kujua halali ni ipi na haramu ni ipi. Leo ukiwa wewe hujui halali ni ipi, waweza kufanya haramu ukaona ni halali. Ikiwa hujui haramu ni ipi, waweza kufanya haramu ukaona ni halali, waweza kufanya halali ukaona ni haramu, sababu huijui halali ni ipi na hujui haramu ni ipi. Kadhalika tupate kujua kheri ni ipi na shari ni ipi. Waweza kufanya jambo ukaona ni kheri, kumbe ni shari. Waweza kufanya jambo ni shari, wewe ukaona ni shari, kumbe ni kheri. Kadhalika tupate kujua yanayofaa ni yapi na yasofaa pia ni yapi. Tupate kuelewa ni mangapi sisi twafanya kutokamana na mila na dasturi, twaona kuwa yafaa kumbe hayafai, twaona kuwa yasihi kumbe haisihi, twaona kwamba yatakikana kumbe hayatakikani. Kwa hiyo pale tunaposoma sharia ili mtu apate kuishi aweze kulingana katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapokuwa wewe umelingana katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, natija yake utaokoka na adhabu yake duniani na utaokoka na adhabu yake kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao, atuokoe na adhabu yake ya dunia na adhabu yake ya akhira. Ni wangapi leo kwa kutojua dini waishi na kuteseka na kuadhibika duniani kabla ya akhira? Wallahi alladhi la ilaha illa hu, yoyote anayejua dini kisawa sawa na akaitabikisha dini katika maisha yake hateseki duniani wala kesho akhera. Kadhalika kuijua dini yetu ya kisharia, tutajua namna gani twastahiki kuuza, namna gani twastahiki kununua, kwa sababu hatuwezi kuuziana kwa namna itakiwavyo sharia, ila tusome sharia itakatuuziane vipi. Hatuwezi kununua Kisharia mpaka tuisome sharia. Sharia atakatununue vipi? Vipi atakiwa tusafiri? Ni safari gani zafaa kisharia? Ni safari gani hazifai kisharia? Ni ndia gani ambazo kwamba tunatakiwa tukisafiri tuzitumie? Ni ndia gani ambazo tunatakiwa tukisafiri tuziepuke? Mwanamke akitaka kusafiri ni safari gani zafaa? Safari gani hazifai? Safari gani atapata thawabu? Safari gani atapata madhambi? Na ni wakati gani wewe ukiwa safarini wafaa kuitwa msafiri? Ni wakati gani wewe waweza kujiita msafiri, kumbe katika sharia huitwi msafiri? Kadhalika, tunaposoma elimu ya kisharia tutajua ni namna gani twafaa kuoa na wanawake ni namna gani wafaa kuolewa, ni mke gani wafaa kumuoa na mwanamke atajua ni mume gani afaa amuoe. Bila kusoma sharia tutakuwa twatimiza matamaniwa, lakini hatuitimizi sharia, kwa sababu sharia haikutwambia oweni ikatuata tu, lakini imetuelekeza, imetufahamisha, imetupa muongozo maarufu na maalumu, ndia gani twafaa twastahiki ndia hiyo kuipita ili tuoe, njia gani haistahiki kuipita tukitaka kuoa. Kwa hiyo haya yote yapatikana wakati tunaposoma sharia. Sharia imetuambia kuanzia mapema, wewe ukitaka kuoa angalia sifa gani, na wewe mwanamke ukitaka kuolewa chagua sifa gani. Kwa sababu jamanini, maisha tunayoishi na hizi movement na hizi harakati za maisha zina mtelezo mwingi sana ikiwa hutoisoma sharia. Kwa hiyo unapokuwa wewe umejikinga, umejiguard, umejiprotect, umejihifadhi, umejikusanya na elimu ya kisharia, basi hapo utakuwa wajua namna gani wafaa kuamiliana, sawa katika kuuza, sawa katika kununua, sawa katika kukodisha, sawa katika kukodishwa, sawa katika kukiridhi, sawa katika kukopesha. Wewe wakopeshwa au wewe wakopesha, ni namna gani wafaa ukopeshe na ni namna gani hufai ukopeshe, ni mkopo gani wa halali na ni mkopo gani si wa halali. Kwa hiyo utakuwa wajua yanayofaa ni yapi na ambao hayafai ni yapi, yanayostahiki ni yapi na ambao hayastahiki ni yapi, yanayojuzu ni yapi na yasojuzu ni yapi. Kwa sababu elimu sasa itakuwa kwako wewe miwanan, ni msaada mkubwa, ni kinga kubwa, laka ala istiqamati, ni msaada kwako wewe juu ya kulingana, juu ya kustik katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, tabia maumbile ya Kiislamu yataka umma ambao kwamba ulioshikamana na Uislamu uwe ni umma umezosoma. Uislamu hautaki wajinga. Yani si kuwa haukukubali ukiwa wewe ni mjinga, haukukubali Uislamu uishi na ujinga. Kuna tofauti kwamba sisi huku skuli yetu hatumtaki mjinga. Sisi skuli yetu hatukubali aloingia skuli yabaki na ujinga. Ndio Uislamu. Wewe ni mjinga silimu, lakini ukiingia katika Uislamu, Uislamu haukwambii sasa basi baki hivyo hivyo. Yakwambia kitu cha kwanza katika Uislamu ni lazima usome, na usome kitu gani nitakuja kukuelezea. Kwa hiyo kitabia ya Uislamu hautaki umma ambao kwamba ni una ujinga, una uwinga, umma kama ule. Yataka umma umezokuwa educated, umezosoma na umezoelimika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada kwetu sisi, ibada si tukus, laisa tukusat. Ibada kwetu sisi si sherehe. Masala ukaona ni masala watu kuweka sherehe, la. Ibada ni matendo ambayo kwamba yamewekwa Lengo na madhumuni yawe na maslahi kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ni lazima tujue hikma zake haya matendo. Kwa nini tuambiwe tuswali? Kwa nini tuambiwe tuabudu? Kwa nini tuambiwe tufunge? Kwa nini tutoe zaka? Kwa nini tuhiji? Kwa nini tuamrishe mema? Kwa nini tukataze mabaya? Kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini tutoe zaka? Kwa nini tusaidiane? Kwa nini tuamrishane? Kwa nini tukatazane? Kwa nini tupendane? Kwa nini tusameheane? Haya yote yatakiwa kila Muislamu ayaelewe lengo, madhumuni ya kuwekwa vitu kama hivi. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'ani vipi ametuonesha umuhimu wa elimu. Angalia kwa uchache tu uone tofauti ya kinachojua na kisichojua. Nikupe mfano mdogo. Sisi katika sharia yetu ya Kiislamu tumeruhusiwa hunting, kuwinda, na tumeruhusiwa kuwinda kwa kutumia wanyama kama mbwa. Mbwa tumeruhusiwa tuwatumie kama ni wanyama wa kuindia, kwenda kukushikia mnyama ule umtakaye, lakini kwa sharti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Suratul Maida, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru ismallahi 'alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Sharti iwe ule mnyama umemfundisha. Wenyewe wanazuoni watuambia an tamira idha tumir, ukimwamrisha shika atashika. Wa antanzajira idha nzujir, ukimwambia acha, stop, ata stop. Nini maana ya haya? Maana haya awe amefundishwa, ana elimu. Hata hayawani, ukiwa na mbwa wawili au una majibwa wewe watano sita, watatu hawakusikilizi, hufanya watakalo, watatu wanakusikiliza. Wale watatu yoyote akishika mnyama hufai kula, amejishikia yeye tu mwenyewe. Lakini hawa ambao kwamba wewe ukiambia shika yeye atakwenda, achana naye atamuacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fakulu mimma amsakna, kuleni kwa kile walichokishika. Lakini huku nyuma ametuelezea sharti yake, wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna, muliowafundisha maigal, chui, simba, mbwa. Madamu umemfundisha namna kuhunt, kwa maana lau ukimwamrisha atakwenda, lau ukimkataza atastop. Basi akiwa atafanya namna hiyo, mnyama kama huyo akikushikia mnyama, wafaa kumla ule mnyama. Lakini ikiwa mnyama hakusikilizi, maanake hajapewa elimu, hafai. Huyu ni mnyama na huyu ni mnyama tofauti, huyu ana elimu, huyu hana elimu. Subhanallah, elimu tu imekuwa ni sababu ya kutuhalalishia sisi wale wanyama ambao kwamba wamekuwa hunting kupitia mnyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza aya nyingi za kuonesha umuhimu wa elimu. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ameshiria kwamba ujinga ndio sababu ya kuteseka, kuadhibika, kupata adhabu, kupata makero, kupata balaa ya milele tena. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kuelezea wale watu wa motoni watakao wakisema maneno kama haya, waqalu lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Lau kunna nasma'u au naqilu, Lao tungekuwa yale tuambiwayo, someni mumjue Mola wenu, someni muijue dini yenu, someni mumjue mtume wenu, someni mujue halali ni ipi, someni mujue haramu ni ipi, someni mujue yanayofaa ni yapi, someni mujue ambayo hayafai ni yapi, someni mujue namna ya kununua, namna ya kuuza, namna ya kukodisha, namna ya kukodishwa, namna ya kuzawadiana, namna ya kupokea zawadi, namna ya kuamiliana na jirani, namna ya kuoana, namna ya kuwatana, namna ya kurejeleana. Someni, someni. Hamutaki. Mnavoraiwa, mwafunguliwa madarasa mpaka ya online, watu wamejitolea kutafuta walimu kuwaekeani nyinyi, na nyinyi bado hata hamuna hamu. Hamtaki kuijua dini yenu, hamtaki kumjua Mola wenu, hamtaki kumjua mtume wenu. Basi vumbueni internet, vumbueni nyuklia, vumbueni vyombo tofauti tofauti, lakini ikiwa hamkumvumbua Mola wenu ni nani, mukamwamini na mkayafuata yale maelezo yake, wallahi mutayasema maneno kama haya: lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungeingia motoni. Faatarafu bidhambihim, wakakubali tatizo lao, hawakutaka kumjua Mola, hawakutaka kusoma, wamewekewa madarasa si muhimu kwa wao. Wakiwekewa waimbaji hujazana, wakiwekewa madarasa watamtia ila shekhe, mashekhe gani wale? Kwa nini hatuneni mwimbaji gani ule? Kwa nini hatuneni? Wakiitwa mikutano isokuwa na maana watajazana, ila madarasa hawayataki, ila masomo ya dini hawayataki, ila mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume hawayataki. Basi natija yake, lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sair. Kwa hiyo yapaswa sisi tusikie, yapaswa sisi tutumie akili, na sisi bado tuko duniani. Kabla hatujaikosa fursa kama hini, tukazikwa tukabaki kusema kama watakavyosema wengine, nasallallahu salamata wal afia. Lazima tusikie, lazima tutie akili, lazima tutanabahi, lazima tuzunduke kati, bado na uhai tunao. Namna gani tutakutana na Mola wetu? Vipi mtu ataweza kumuogopa Mwenyezi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na yeye hajui maamrisho yake? We hujui Mungu amekuamrisha nini, wala hujui Mungu amekukataza nini. Kweli utamuogopa? Kuna bwana mmoja aliona kukaa dunia, kukaa mijini haya bwana, mambo ya uharibifu mingi bwana, mi bwana takwenda zangu shamba huko nikafanya ibada peke yangu. Basi akaona ni kujiepusha na balaa za mji, na yeye si msomi. Basi mekuwa na hima na hamu na dini, akaona muhimu atukwe nguo zake aende isite mashamba huko. Shetani akamjia kwa sura za mwanadamu, akamwambia, mashallah, salamu alaykum bwana. Msalam, salama bwana, mzima, huna neno, mbona uko huku siku hizi? Unajua Mwenyezi Mungu amempa uweza shetani, huja hata kwa sura za mwanadamu, au humuingia mwanadamu akakujia kwa vitendo vya kishetani. Mbona uko huku? Ah bwana, unajua maasi mingi bwana, fadhali kukimbia huku, huoni machafu, huoni. Akaambia bwana, sikiliza, hata kama uko huku, madamu mato mawili hao yafanya kazi, unajua Mwenyezi Mungu ameumba pepo na moto, na ameumba kheri na shari, na ametupa mato mawili kwamba jito moja siku zote huona kheri na jito moja siku zote huona shari. Hili jito la kushoto hili ndo lina tabu, hili ndo lina maasi ya maasi. Sasa dawa wewe ni utie mshumaa hapa, usiliate wazi kabisa, usikubali wakati wowote wewe hata ukiswali wetia mshumaa uweke palasta khalas. Ukionacho kwa jito la kulia usijali, ni shetani tu kuonesha, lakini si shari. Shari yona ule bwana akaona kumbe nkweli haya, akatia jito kawa sasa kila kitawadha na mshumaa hawezi kutawadha sawa, kila kitawadha hawezi kutawadha sawa, kila kitawadha hawezi kutawadha sawa. Akaishi nyaka na nyaka, mezeeka, ndo merudi zake kwa watoto wake, akasikia kwamba haifai mtu ataweka Angalia, shetani imempoteza. Kama aliketi mjini akaenda akapambana na mashekhe walobobea katika elimu, wakamjuza zile ndia za shetani, wakamjua vitimbi vya shetani, akajua maamrisho ya Mwenyezi Mungu nitayafanya vipi, makatazo ya Mwenyezi Mungu nitayaepuka vipi, angesalimika. Kwa hiyo haiwezekani mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu ikiwa hayajui maamrisho yake ni yapi wala hajui makatazo yake ni yapi. Vipi atamwogopa Mwenyezi Mungu na yeye hajui halali ni ipi wala haramu ni ipi? Cha haramu yeye ukiona ni halali na cha halali ukiona ni haramu. Kwa hiyo talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimi, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, awe Muislamu wa kiume, awe Muislamu wa kike, awe mtu mzima, awe kijana mdogo. Faridhatun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshiria katika aya nyingine ubaya wa ujinga. Uwinga ni kitu kibaya sana na natija zake ni mbovu zaidi, ambazo kwamba natija kama hizo husababishwa na hakuna kitu kingine, ujinga tu. Wewe kuwa ni muinga ndo natija, hupata natija mbaya. Mwenyezi Mungu akatuelezea sifa za watu wa motoni kwamba wao summun bukumun umyun fahum la yaqilun, manake hawana akili ya kuwaonesha mazuri ni yapi. Summun, maduko, hawasikii la kheri. Umyun ni vipofu. Summun bukumun, bukumun mabubu, hawawezi kutamka kheri, hawawezi kuulizia kheri, hawawezi kuulizia elimu, hawawezi kuzungumza mazuri. Umuyun, vipofu, hawaoni mazuri, wao huona mabaya tu. Madarasa yako hawayaoni, mitandaoni yamejaa, wao huangalia mabaya tu. Fahum la yaqilun, hawatii akili, hawana akili kabisa kuyajua mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qurani, hadha balaghun linnasi, jamanini, hunu ndio ukumbusho kwa watu. Waliyundhiru bihi, na wahofishwe kwa hiyo balaghi kama hiyo. Waliyalamu, na wapate wajue lengo na madhumuni ya balagh na indhar, wapate wajue annama huwa, kwamba hakika si lingine yeye ilahun wahidun, huwa yeye ilahun wahidun, ndiye yeye peke yake, Mola peke yake. Waliyadhakkara ulul albab, na wakuedheke, wakumbuke wale wenye akili ya kisawasawa. Wenye akili ya kisawasawa wanapopewa maelezo wanaelezeka, wanapopewa tanbihi wanazundukana, wanapozunduliwa huzunduka, wanapotanabahishwa hutanabahi, wanapokumbushwa hukumbuka, wanapoelimishwa huelimika. Kwa hiyo angalia namna gani Mwenyezi Mungu ataka sisi tusome. Walialamu, manake waifundishe elimu. Elimu gani? Annama huwa, kwamba hakika si lingine yeye ilahun wahid, yeye peke yake ndio Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki, ni yeye tu. Kisha akatuambia katika aya nyingine, fa'lam, basi wewe jua, annahu la ilaha illa Allah. Lijue hilo, kila mwanadamu atakiwa ajue kwamba yeye Mwenyezi Mungu, anna fa'lam annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. La ilaha illa Allah ndiyo kalimatu tauhid, la yasbiquha amalun wala tatruku dhanban, haitanguliwi na kitu chochote. Hakuna amali yaweza kuitangulia neno la la ilaha illa Allah, na la ilaha illa Allah haibakishi dhambi. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika hadithi al-Qudsi? La ilaha illa Allah hisni. La ilaha illa Allah, neno la la ilaha illa Allah ni ngome yangu.
Waman dakhala hisni amina min adhabi, na yoyote atakaye kuingia kwenye ngome yangu, compound yangu, ameaminika na adhabu yangu, si hawezi kuadhibiwa hoyo. Lakini mvipi kuingia ndani ya la ilaha illallah? Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbi dakhala aljanna, yoyote atakaye kusema la ilaha illallah kwa ikhlasi kutokamana na moyo wake, yani akasema kwa moyo wake wa ikhlas, akasemaje? La ilaha illallah, ataingia peponi. Masahaba akasema ni uiseme vipi hivi? Yani la vipi kusema kwa ikhlasi? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ikhlasuha, ni ipi ikhlasi ya la ilaha illallah? Qala an tahjizaka an maharimi, ile la ilaha illallah ikukataze na kila mambo yaliyoharamishwa na ile la ilaha illallah ukatazike nayo. Vipi wewe utaweza kukatazika na mambo ambayo ni yameharamishwa na la ilaha illallah, na wewe humjui la ilaha illallah, wala huyajui mambo yaliyoamrisha la ilaha illallah, wala huyajui mambo yaliyokataza la ilaha illallah? Huyo Allah ambaye kwamba sisi twasema hapana mola anayefaa na kustahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah, ana mambo ameamrisha, ana mambo ameyakataza. Wewe yeye Allah humjui wala huyajui hayo mambo aliyoamrisha, wala huyajui hayo mambo aliyokataza. Vipi itakutia peponi la ilaha illallah? Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mwanadamu amjue Mwenyezi Mungu na ayajue ayatakayo Mwenyezi Mungu kwake yeye. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama arsalna min qablika, hatujatumiliza, hatukutumiliza, min qablika, kabla yako wewe, min rasulin, mtume yoyote. Hakuna mtume aliweza kutumilizwa na Mwenyezi Mungu illa nuhi ilaihi, ila tulikuwa sisi tukimpa wahi, wahi kama hono, lengo na madhumuni awaambie watu annahu, hakika amri na shani, la ilaha illa Allah, hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni huyo Allah, fa'budun, basi niabuduni. Mwenyezi Mungu ataka tumwabudu. Vipi tutamwabudu? Hatumjui yeye, hatujui namna kumwabudu yeye, hatujui namna kutawadha, hatujui namna kutayamamu, hatujui namna kujitahirisha na janaba, hatujui namna kujitahirisha na hedhi, hatujui namna kujitahirisha na nifasi, hatujui namna kusoma Qur'ani, hatujui namna kurukuu, hatujui umuhimu wa swala, hatujui umuhimu wa zaka, hatujui umuhimu wa saumu, hatujui umuhimu wa haji. Mata naarifu alhaq, lini tutajua haki? Labudda tuwe na wakati wa kuijua haki ni nini. Labudda tuwe na tuhusishe wakati maalumu, katika wakati hono tupate kumjua Mola wetu. Ni wakati gani sisi tutamjua Mola wetu? Al-Imamu Al-Ghazali atuambia rahmatullahi alayhi, wakati wowote inapokuja ndani ya Qur'ani kitabu neno la kuzungumzia al-ilm au kwenye hadithi, maana yake ni al-ilmu billah, ni kumjua Mwenyezi Mungu. Ukiona ndani ya Qur'ani kuna kilima chochote kimekuja cha maana ya ilmu, allamnahu min ladunna ilma, maana yake kumjulisha yeye Mwenyezi Mungu, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumjua Mwenyezi Mungu kuna alama ya kuwa wewe umemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika alama za kuwa wewe umemjua Mwenyezi Mungu, khashiyatuhu, ni kumuogopa. Uwe wamuogopa. Nini maana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu? Yani kumuogopa ni kwamba wewe unapoogopa, walillahi almathalul a'la, unapoiogopa serikali huwezi kuuza drugs, huwezi kwenda kinyume na institution, sharia, katiba, huwezi kufanya, utakuwa wafuata ile system iliyowekwa na serikali. Kwa sababu gani? Waiogopa ile serikali. Na hii ni mfano tu wa serikali. Mwenyezi Mungu ni zaidi. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kumpenda na kufanya kila alolitaka tulifanye na kuacha kila alotaka kuliacha, an tibi nafsin, kwa kufurahia, Kwamba nilioambiwa niyafanye ni kwa maslahi yangu, nilioambiwa niyaache ni kwa maslahi yangu. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ibada zangu hazimnufaishi na maasi yangu hamdhuru. Ibada zangu zanufaisha mimi na maasi yangu yananidhuru mimi mwenyewe. Na siku zote raka mbili kwa mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko raka alfu kwa mtu ambaye kwamba huitangamanishia mambo tu, hana uoga wa kumwogopa Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Na mtu yoyote, waman lam yakun lahu wari'un yasudduhu an ma'siyati llahi idha khala lam ya'ba illahu bi shay'in min ilmihi. Na mtu ambaye kwamba atakuwa hana ucha Mungu ambao kwamba utamkataza yeye na maasi, basi Mwenyezi Mungu hajali elimu kwa chochote alionacho katika elimu. Lengo na madhumuni ya kuwa na elimu, ile elimu ikukataze na maasi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hutojali, huna ucha Mungu, unataka kukataza wewe wakati ukiwa privately kumwendea kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwenda kinyume na maelezo ya Mwenyezi Mungu, kwenda kinyume na makatazo ya Mwenyezi Mungu, basi ujue Mwenyezi Mungu hajali ile elimu ulionayo. Wakafaa bilmar'i ilman an yakhsha Allah, yatosha mtu kwamba ana elimu ikiwa wewe muogopa Mwenyezi Mungu. Tosha kuambia wewe una elimu. Mungu amekuamrisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha wafanye maamrisho ya vile atakavyo yeye. Mwenyezi Mungu amekukataza waepuka makatazo vile alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Yatosha kuambia wewe una elimu. Si lazima utoe madarasa, si lazima ufasiri watu Qurani, la, tutakwambia wewe una elimu maadamu wafanya tibqa ma amaraka Allahu bihi, typical, vile vile exactly namna vile alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu ndivyo ufanyavyo, namna alivyokukataza Mwenyezi Mungu ndivyo watavyo. Yatosha kuambia wewe una elimu. Wakafaa bihi jahlan, yatosha mtu kuambiwa ni mjinga. An yujiba binafsihi, akiwa atajiona yeye amefikia, ushafika wewe, mimi mimi mimi, tosha wewe ni wewe mwinga. Kwa hiyo falilmu billahi fardhu aini, kumjua Mwenyezi Mungu ni fardhu aini. Umjue Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ilaihi tasiru lumur, kwake yeye mambo yote enda kwake. Ilaihi tarji'u amru kullu, kwake yeye mambo yote hurudi kwake. Ilaihi biyadihi malakutu kulli shay, kila kitu, ufalume wa kila kitu, uwezo wa kila kitu, mpangilio wa kila kitu uko kwenye mikono yake, uko kwenye iko kwenye uwezo wake. Yeye ndo anayepelekesha kila kitu. Alladhi yujiru wala yujaru alayhi, yeye ndo anayeokoa, yeye ndo anayesaidia wala hasaidiwi. Yeye ndo huokoa wala hahitaji kuokolewa na mtu. Yeye ndo hutoa wala hataki kupewa. Yeye ndio ambao kwamba husamehe wala hataki kusamehewa. Yeye ambaye kwamba husaidia wala hataki kusaidiwa. Alladhi biyadihi alhayatu walmaut, kwake yeye ndo kunao kumpa uhai amtakaye na kumfisha amtakaye. Hilo ni uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biyadihi rizq, riziki pia iko mikononi mwake, afia iko mikononi mwake, uzima uko mikononi mwake, kila kubwa, kila dogo, kila pana, kila finyo, kila jembamba, kila nene, vitu vyote, jepesi, zito, yote yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba hakiko katika tasarufati zake yeye Mwenyezi Mungu, upelekeshaji wake yeye, wala hakiwezi kitu kutoka chini ya kutekeleza upelekeshaji wake yeye. Ni juu letu sisi kumjua yeye na kuyajua yatakayo yeye kwetu sisi. Kaifa la naarifu, kwa nini, vipi tusimjue ikiwa mambo yote anayo yeye? Ni ngome gani, ni blockage gani ambayo kwamba yaja ikatukingawiza?
Ni kinga gani ambayo kwamba imeingia kati baina yetu sisi na kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kizingiti gani kinachotukataza tusimjue Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Ni shughuli gani iliyotushughulisha mpaka tuwe sisi hatuna nafasi ya kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Ni haya maisha ambayo kwamba hayana thamani, maisha ya corona, maisha ya macro omicro, maisha sijui ya nini, ya malaria, maisha ya typhoid, maisha sijui ya chungukunya, maisha sijui ya nini ya nini ya nini, maisha ambayo kwamba ni ya kuuana tu, mnyonge msonge. Matatizo ya kidunia ndio yanatufanya mbio za kidunia, kuikimbilia dunia, kuitaka dunia, kuifurahia dunia. Yastahiki kitu gani kinachostahiki tuishughulishe nacho mpaka kiwe ni sababu ya sisi kutomjua Mola wetu? Kitu gani chastahiki tukipapatie, tukipiganie, tukikimbilie, tukifuatilie mpaka kichatuacha sisi tusitake kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani ambacho kwamba chatufanya sisi tuwe na hamu nacho, tukipende, tukijali, tukifikirie, tukiwaze mpaka kawa chatufanya sisi tukose kumjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? La, hakuna. Kwa hiyo kitu cha kwanza tujue umuhimu wa elimu ni kuwa wewe umjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili upate maisha mazuri hapa duniani na maisha ya kesho akhera. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempendelea kheri, muangalie dini yake yaijua kiasi gani. Kwa kiasi cha kuijua dini yako ni kiasi cha kheri uliopendelewa na Mola wako. Ikiwa hujui kabisa, wewe huna kheri kabisa, hujapendelewa kheri na Mungu, hata ukawa bilionia, hata ukawa multi bilionia, hata ukawa multi trilionia. Na ikiwa wewe wamjua Mwenyezi Mungu, hata ikawa humiliki hata shilingi, huna hata akaunti benki, huna hata akaunti za M-Pesa, huna chochote, humiliki chochote, lakini wamiliki maarifatullah, wewe ndio umependelewa kheri na Mwenyezi Mungu. Man yuridillahu, yoyote anayependelewa khairan, kheri na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humpa kitu gani? Yufaqihuhu fi din, humfundisha yeye katika dini yake, akaijua dini. Na maana kuijua dini ni kumjua mwenye dini, naye ni Allah jalla jalalu wa ta'ala ta'azamatu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ajiulize suala, kiasi gani mimi naijua dini yangu? Kiasi gani mimi namjua Mola wangu? Kiasi gani mimi najua maamrisho yake? Kiasi gani mimi nayajua makatazo yake? Na kiasi gani mimi nayafuata maamrisho yake? Na kiasi gani mimi nayaepuka makatazo yake? Kwa kadri ya wewe unavyofuata maamrisho yake, kwa kadri ya wewe unavyoepuka makatazo yake, ndio kadri ya wewe unavyojua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalul a'la. Utaona sehemu mathalan imeandikwa dangerous, hatari, usikurubie sehemu kama hini, high voltage, voltage kubwa sana. Lakini asojua uovu wa high voltage aweza akapita akaungulia mbali. Kwa nini imemfikisha pale? Mmoja katika mawili, ujinga au kutojali. Potelea mbali, kama ni kulepuka na nilepuke, melepuka. Au ujinga, miskini hajui. Mbona yule ameingia pale hakusoma? Miskini babangu alikuwa hajui kusoma. Ujinga ndio umemfikisha pale. Na wewe ukiambiwa pita bwana, haina neno bwana, maandishi tu yale, danger, very dangerous. Usikurubie hapa, ni hatari sana, moto mkubwa sana uko hapa. Bwana, angalia we maandishi haya, huwezi kukurubia kwa sababu wajua. Kwa nini leo twakurubia tuliokatazwa na Mwenyezi Mungu? Ni ujinga au ni jeuri? Lazima liwe mojale, ima ni ujinga, tusome. Mtume swalla sallam asema innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Kwa nini hatutaki kuuliza? Kwa nini hatutaki kujua? Na alhamdulillah, siku hizi hakuna sehemu hupati wenye kutufundisha Na hakuna sehemu mitandao, ingia mtandao wote utakuta kuna wenye kuposti mambo mazuri, kwenye kuposti mambo ya elimu, kuna wenye kuposti mambo kadhaa na kadhaa. Ni mimi na wewe tu twakalia nyuma, ni mimi na wewe twajichelewesha, ni mimi na wewe hatukalii mbele. Lakini pia twataka tutafute, tuangalie kwa makini, ni watu gani watatufundisha, ni watu gani watatusomesha, ni watu gani watatuelimisha, ni watu gani watatujulisha huyo Mola wetu. Kwa sababu Waarabu wakwambia faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Ikiwa yeye hamjui Mungu atakujulisha wewe, ikiwa yeye haijui halali atakujulisha wewe, ikiwa yeye haijui haramu atakujulisha wewe haramu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaka sisi tukae na wasomi ili tupate elimu, ili na sisi tusome, alituambia maneno kama haya: la tajlisu ma'a kulli alimin au inda kulli alimin, musikae kwa kila mwanachuoni. Si kila mwanachuoni anastahiki kukaa na yeye. Angalia haya mambo matano, ukiyapata kwa mwanachuoni kama hayo, kama huyo, keti na yeye. Ikiwa hana haya, hata kama ameshika tafsiri ya Qur'ani mbele yake, usimkalie. Haya mambo matano, ndugu zangu, na wale wapendao kutuma tuma klipu, napenda sana yasambae kwa watu. Haya mambo matano Mtume swalla sallam atuambia musikae kwa kila aina mwanachuoni, ila mwanachuoni akiwa na sifa hizi tano atawaita muache mambo matano, mushikane na mambo matano. Mkimwona mtu yuwawalingania katika mambo matano, mushikamane nayo, na mambo matano muachane nayo, hoyo kaeni mbele yake, hata kama ameshika risala. Lakini ikiwa yeye haya mambo matano hawayahimizi na yale mambo matano hawakatazi, hata kama ameshika mswafu ya ufasiri, usikae mbele ya mwanachuoni hoyo. Hoyo hafai, siye mwanachuoni ambaye Mtume atakatukae. Ni mambo gani? Mtume swalla sallam atuambia illa alima au illa inda alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin, kaeni kwa mwanachuoni ambaye kwamba atawaita nyinyi kwenda kwenye mambo matano kwa kuyaacha mambo matano. Atatuita ule mwanachuoni kutuambia acheni haya mambo matano, shikeni matano haya. Mambo gani? Jambo la kwanza akatuambia mina shaki ila yaqin, kuwa na shaka katika dini yako. Atawaita kukutoa wewe kwenye shaka katika dini yako, kukutia kwenye yakini katika dini yako, kukutoa kwenye shaka kwa kupitia matendo. Huyu mbona tukataza sisi kutukana, yeye atukana? Kweli kutukana ni haramu? Haiwezi mwanachuoni akwambie kutukana haifai na yeye atukane. Atakutia shaka, mbona huyu tuambia sisi kutukana ni haramu na yeye hutukana? Kweli huyu mwanachuoni kama huyu, mbona nafikiri si haramu bwana. Kama alikuwa ni haramu na yeye pia hangetukana. Mbona mwanachuoni huyu atukataza sisi kuteta na yeye wateta wa kwanza kuteta? Atukataza sisi kugombana, yeye ndo wa kwanza kugombana. Atukataza sisi kukatana, yeye ndo wa kwanza kukatana. Mbona yeye ameteta na fulani, teta na ndugu yake, meteta na rafiki yake, meteta na jirani yake, meteta na ammi yake, meteta na mjomba wake, meteta na babake, meteta na ndugu yake. Huku kuteta kweli ni haramu kweli? Ushamtia shaka yule anayekufuata. Kwa hiyo ukiona mwanachuoni matendo yake yanakutia shaka, atana naye. Yataka mwanachuoni akutoe kwenye shaka, akupeleke kwenye yakini. Kweli kuteta ni haramu, angalia hata shekhe langu hateti. Kweli kutukana ni haramu, hata shekhe langu hatukani. Kweli kusengenya ni haramu, hata shekhe langu hasengenyi. Kweli kudharau ni haramu, hata shekhe langu hadharau. Kweli kuiba ni haramu, hata shekhe langu haibi. Kweli kunyanyasa ni haramu, hata shekhe langu hanyanyasi. Kweli kupokonya ni haramu, hata shekhe langu hapokonyi. Lakini shekhe yeye ndo anayenyanyasa, yeye ndo anayepokonya, yeye ndo anayetukua, yeye ndo anayeteta, yeye ndo anayetukana, yeye ndo anayekatana, yeye ndo anayedharau, yeye ndo yani kila lile ambalo kwamba baya analo yeye, mpaka yule ambaye kwamba amekaa kumsikiliza yeye amekuwa na shaka, sasa haya yazungumzwayo ni kweli?
Mbona yeye aliwatuambia, lakini twamuona yeye ndio yuko kwenye front line, yuko katika msitari wa mbele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atukataza, ukimuona mwanachuoni anakutia shaka kwa matendo yake, anakutia shaka maneno yake kupitia matendo yake. Yani maneno akwambiao ni mazuri, lakini vitendo afanyavyo vakutia shaka kwamba je, yale maneno ni kweli si kweli. Umekuwa na shaka kwa kuona anavyozungumza sivyo anavyofanya. Usikae kwa mwanachuoni, usimsikilize. Ukiniona mimi na kukataza kuteta, na kukataza kusengenya, na kukataza kugombana, na kukataza kutukanana, na kukataza kukatana, alafu mimi ndo nimekuwa wa kwanza, bila shaka nitakutia shaka. Usikae, usisikilize tena darasa langu, sifai kusikilizwa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wa minal kibri ila tawadhu. Usikae kwa mwanachuoni ile ule mwanachuoni ambaye kwamba atakuita wewe uache kibri, uache kujiona, uache kujibagua, uache kujigamba, uache kuifakharisha. Uwe wewe ni mutawadhi. Waona hakuna mnyonge kama wewe, hakuna dhaifu kama wewe, hakuna asokuwa na ikhlasi kama wewe. Sio mimi, kwa nini yeye ule hakusomeshwa, ule hakuelimishwa, ule hakupata shekhe, ule hakupata mwalimu, ule hakupata malezi, ule hakufundishwa, ule hakupewa adabu, ule. Sisi tumesomeshwa bwana, sisi tumelelewa kisawasawa, sisi tumefundishwa kisawasawa. La, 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 hafai. Au tuje kwa mapana, maana mapana zaidi, hana kibri, hadharau mtu na hukubali haki. Aambiwe kwa njia yoyote, maadamu ni haki, yeye ataikubali. Hata ukamwambia mbele za watu, tutamwambia alomwambia tu amekosea ndia, lakini yeye huiangalia ni haki akaikubali. So Mtume swalla sallam atuambia alkibru batrul haqi, ni kuikataa haki. Sio kukataa ndia ya kuambiwa si ya haki. Ulivyoambiwa ni haki si haki, hata kama alivyokuambia ni makosa, ndiye alotumia sio sawa, lakini lile ulioambiwa ni haki. Sheikh Izudin kiwa astahiki kuitwa shekhe, Sheikh Izudin, mbona wewe watukataza jambo fulani, wewe ndio number one mbele za khutba ya Ijumaa, ni mimi niangalie lile niloambiwa ni haki si haki. Kweli nimekosea, ni binadamu, nitajirekebisha. Usikatae lile uliloambiwa maadamu ni haki. Ukikataa haki siku zote una kibri, hata kama huambiwi wewe una kibri. So Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia alkibru batrul haqi, ni kuikataa haki, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Hakuna kama wewe, wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye ulosomeshwa, wewe ndiye ulofahamu, wewe ndiye ulotambua, wewe ndiye uloelewa, wewe ndiye ulojua. Hawa wale kina nani? Kuwa racist ni nembo kubwa, ni alama kubwa, ni ishara kubwa ya kuwa wewe una kibri. Kudharau, mimi sitaki pesa zao, mimi sitaki msaada kwa wao, wao ni nani kwani? Hawanilishi, hawanivishi. Haitakiwi. Kwa hiyo ukimuona mwanachuoni badala ya kukutoa kwenye kibri akakupeleka uwe mutawadhi, adab, kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui yeye atahatimishwa vipi na hujui wewe utahatimishwa vipi. Tulitoa kisa juzi, barobaro wawili Egypt, juzi juzi, cha kisa cha mbali. Unajua kule Egypt watu huishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wote huzungumza Kiarabu, na pengine unaweza kumuona mtu huitwa jina la Kiislamu lakini si Muislamu, ni Mkristo. Si Muislamu, ni Mkristo. Naweza akakutolea msalaba kwamba mimi naitwa Nasrullah Abdul Latif, lakini si Muislamu, si Muislamu kabisa. Sababu sisi na wao tukubaliana kwamba Allah ndiyo Mungu, lakini tutatofautiana kwamba je, Isa wao ni mwana, sisi si mwana. Je, Mariam ni mke, sisi kwetu si mke. Hapo ndo tutofautiana, lakini kwa Allah hatuna tofauti na wao. Sasa kuna watoto barobaro wawili walikuwa wameenda hospitali kwenda kumwangalia mwenzao, wakipita mahala wakasikia kitunu cha mwanamke tataawa, kama ambao kwamba ataka kufariki huko kwenye sakaratul maut. Wakapita pale Mbona uko peke yake, hana mtu yoyote? Wakaingia pale wakamuona vile, wakamwambia quli ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule mwanamke akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Quli ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu, yule mwanamke akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fadhat ruha, roho yake ikatoka hapo hapo. Hatuko kwamba je, mtu akiwa yuafa aambiwe ashhadu au aambiwe la ilaha illa Allah peke yake, lakini nilitakalo kukufikishia hapa ni hili. Alipokufa wakamfinika yule, wakawa sasa wasubiria kuona mwenyewe nani huyu. Mara wakamwona binti ametokea, msichana, salamu alaikum. Wajua kule wakisalimiana salamu alaikum, kila mmoja wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Huyu nani yako? Akamwambia huyu ni mamangu, nilikuwa nimetoka kwenda kumnunulia dawa. Pole sana basi, lakini twakupa bishara. Bishara gani? Akamwambia ametamka shahada. Yule akaruka, hey, mumemkufurisha, mumemtoa katika dini yake. Kivipi? Hii ya Nasrania, ni Mkristo alikuwa huyu. Sasa mumemfanya afe kwenye dini nyingine. Yeye yeah, yule binti aona kwamba mamake amekufa kifo kibaya. Hawa wakanena alhamdulillah, angalia Mwenyezi Mungu, huyu siku zote ameishi yeye ni Mnaswara, mwisho Mungu ametaka kumhitimisha awe ni Muislamu. End of the day, end of the road, mwisho wa ndia. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusni alkhatim. Kwa hiyo tusiwe na kibri, wale nkadhaa, ule nkadhaa, ule mwimbaji hana maana. Henda mimi kaingia peponi kwa shufaa yake, ni kumwombea na ni kuzungumzia. Tusimpwenti mtu fulani, ni kuzungumza. Waimbaji watu haribia mazingira, watu haribia mila, watu haribia dasturi, lakini sikunena waimbaji watu wa motoni. Yule aimbao yule atakwenda motoni. Anayekufa kwa hali kama ile, Mwenyezi Mungu atawaongoza. Lakini usimhukumu mtu ule motoni 100%. Hii yaitwa at-ta'alli ala Allah, kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe una tawadhui, humhukumu mtu, hujioni kwamba wewe ndio umefika. Ha, hujioni kabisa, hujioni kabisa. Angalia Mtume swalla sallam alikuwa akisemaje? Abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi, nakubali kwa neema yako juu yangu mimi na naitarifu mimi dhambi zangu nilokufanyia wewe. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma mahma qadaita lana min amrin, Mtume alikiomba kila siku, ukinihukumia lolote, faj'al akhir Allahumma mahma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rashada, jalia mwisho wake ni uongofu. Aogopa hata mwisho wake, aiomba siku zote mwisho wake uwe ni uongofu. Kwa hiyo na mimi na wewe tuwe na tawadhu. Kwa hiyo mwanachuoni ikiwa ataita watu waache jeuri, waache kibri, kwenda kwenye tawadhu, ho twafaa kukaa. Kadhalika wa minariyai ila al-ikhlas, hapendi kujulikana, hapendi kujionesha, hapendi show off, hapendi kutambulikana. Ikhlas, yeye ataka Mungu tu amwiwe. Kuna watu maskini, mtu akisema mimi nimefanya kitu fulani, na yeye pia, na mimi pia nimewahi kusilimisha. Kwani usipojulikana Mungu hakujui? Taarifa kama ile ukitoa umemfaidisha nani? Umempa nani taarifa kama hiyo? Mimi nimesilimisha watu 1000. Sasa wamjulisha binadamu, wamjulisha nani? Mungu hajui? Kuna baadhi ya mashekhe, nasalullah salama wal afia, usipotaja wewe kwamba mwanafunzi wako atakuwa mkali. Alhamdulillah, Mungu awabariki waliotusomesha, lakini mbona hakunitaja mimi? Tena ukataja wengine, yeye usimtaje na yeye ndo alokusomesha, zita wewe na yeye. Bwana usiniamkie mimi, sikukusomesha, nataka kwa yule alokusomesha. La haula wala. Wewe umenisomesha kwa ajili ya watu wakujua, umenisomesha kwa ajili ya Mungu. Someshe kwa ajili ya Mungu, muelimishe kwa ajili ya Mungu. Mimi ndo niliwatoa kwenye darasa, mimi ndo niliwatoa kwenye ujinga, mimi ndo niliwafanya kanini. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, alam takun dhullalan fahadakumullahu bi, Mungu akawaongoza, sio mimi niliongoza, Mungu. Alam takun, alam takun, alam takun, akawakariria, lakini kila kitu maswahaba akimwambia balil minnatu lillahi wa lirasuli, minna ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini mtume hakunena mimi. Ha.
Hakuna mimi, hakuna mimi. Kwa hiyo mwanachuoni twafaa kukaa mbele yake ni yule atatuita sisi tuache show off, kujionesha. Ukifanya lolote umesaidia siri yako baina yako wewe na Mungu, umetoa siri yako baina yako wewe na Mungu, umenasihi siri yako baina yako wewe na Mungu, umesilimisha siri yako baina yako wewe na Mungu, umeelimisha siri yako baina yako wewe na Mungu, umemsimamia mkeo, umemsimamia mwanao, umemsimamia mzazi wako, siri yako baina yako wewe na Mungu. Jalia kila ulifanyalo wewe, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. Basi mimi nafanya kwa ajili yake yeye, sifanyi kwa ajili ya fulani wala faltani wala alani. Sasa ukiona mwanachuoni apenda mimi nimefanya kadhaa, mimi nimejenga msikiti, mimi nimefungua madrasa, mimi wanafunzi wengi ndio nimewasomesha, wanafunzi wangu wamesoma kwangu mimi, mimi wafungua watu mato, kijiji hicho alikuwa hakuna Muislamu, mimi ndo hey. Taka ikhlas, haitaki riya, show off haitakani kuiona, kupenda kutambulikana. Wa min aladawati ila nasiha, ukimwona mwanachuoni atakuilingania wewe uwate uadui, hata utesi, hata ugomvi. Penda kunasihiana, penda tena nasaha, kila ikiwa faragha ni bora zaidi, sababu nasiha fil mala fadhiha, kumnasihi mtu mbele za watu ni kumfedhehi. Zungumza, lakini huyu amekufedhehi, ni afadhali fedheha za dunia kuliko fedheha za akhera. Mwenyezi Mungu atatustiri hapa, tustiri na huko. Allahumma asturna ala al-ardh wasturna tahta al-ardh wasturna yawma al-ardh. Mungu tustiri sisi tukiwa juu ya ardhi, utustiri na aibu tukiwa chini ya ardhi, na utustiri na aibu tulionazo siku ya ardhi al-akbar, hiyo siku ya kuoneshwa kwako wewe, yauma tubla sarair. Mwenyezi Mungu atatustiri inshallah. Kwa hiyo mwanachuoni atakiwa kazi yake aite watu kutoka katika tatizo la ugomvi, tatizo la kuwekeana chuki, tatizo la kukatana, tatizo la kukosana, tatizo la kuaibishana, tatizo la kutukanana, tatizo la kushambuliana. Ukiona mwanachuoni apenda kumshambulia mwenzake, apenda kumtukana mwenzake, apenda kumkajili mwenzake, apenda kumwaibisha mwenzake, usikae mbele yake, hafai. Jambo la tano, wa min arraghabati ila arrahba au ila zuhd. Mtume swalla sallam atuambia tukae kwa wanazuoni ambao kwamba wao watakuwa wakituhimiza sisi kutoikimbilia dunia, kutoipigania dunia, kutoipigania dunia kabisa. Tusiithamini dunia, tusiikuze dunia, tusiikimbilie dunia, bal dunia tuitafute, tuitukue ni kama dawa. Dawa mtu hutumia kwa kadri ya haja, kwamba ukizidisha madhara kwako wewe, ni hatari kwako wewe, ni vibaya kwako wewe. Kwa hiyo ukimwona sasa mwanachuoni vipi atakufanya wewe usipiganie dunia na yeye huipigania dunia? Kila cha dunia akitaka yeye, kila cha dunia akikimbilia yeye, uko tayari kusema urongo, uko tayari kudanganya, uko tayari kusema hili na hili na lile na lile na lile kusudi ili apate kuonekana kwamba yeye ana shida fulani, kumbe ni kwa ajili ya kutaka apate vitu vya dunia. Mwanachuoni hapiganii vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata mwanachuoni yaduuna mina raghba, kuwa na hamu na dunia, ila zuhdi, kutoipigania dunia wala kutoiona dunia ndio kitu muhimu sana, wala kutoijali dunia. Huyo ndio tunataka tukae kwake yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.